Mume wangu,
Ah, mke wangu. Karibu.
ulikuwa unaweka nini hapo?
Hamna kitu. Kwa nini umeona nimeweka nini?
Mbona nimeona kuna kitu ulikuwa unakihifadhi hapo chini?
Hapana mke wangu, umeona vibaya. Hamna chochote nilichokuwa nahifadhi hapa. Nini? Hamna kitu mke wangu. Vipi za safari?
Sikuelewi mume wangu.
Niko sawa, niko sawa, ni wewe usijali. Niko sawa mke wangu. Ah. Uniamini eh? Sasa tukakaa.
Hapana mume wangu. Kuna kitu nimekiona kabisa umekiweka hapo.
Hamna kitu, hebu umeona vibaya mke wangu. Ngoja ngoja ngoja. Kwanza mke wangu, sikiliza, umeona vibaya. Yaani hamna kitu. Unaweza kuingiza mkono kwa hata na mapaka nini. Eti paka nanili panya. Si unajua panya sasa hivi ni wengi. Sasa nipokee nini? Tukae mke wangu. Sawa. Tukae. Kaa. Pole. Najua umechoka sana. Si unajua safari. Nini?
Hapana mume wangu. Naomba nikione ulichokiweka hapo.
Mke wangu unarudia lile swali jamani. Kwa mke wangu hujanielewa tulichokizungumza. Nini?
Sitaki. Umeficha nini hapo? Hutaki kuniambia umeweka nini? Kwa nini unanikataza?
Nimekwambia hamna kitu nilichokiweka huko.
Hamna kitu nimeona. Nimeona nataka.
Hem, sikiliza. Kwa lazima sasa, si ndio?
Ndiyo nahitaji.
Subiria asinitoe mwenyewe, subiria nitoe mwenyewe.
Ah, nipe haraka.
Usinipelekeshe sasa.
Mimi si mkeo. Kwa nini?
Usinipelekeshe kijiko sasa, usinipelekeshe kijiko.
Nataka ulichokiweka hapo chini.
Unaomba kitu unaomba kwa ustaarabu. Sio unakuwa unafoka foka. Ni hapa.
Ah, nipe.
Kupe nini?
Nipe nikione.
Ni vitu vyangu vya siri, uone vitu vyangu vya siri.
Umeweka nini humo? Kwa nini hutaki nijue? Tuna siri mimi na wewe? Mimi ni nani yako?
Namsikiliza.
Oh, vipi mzee, mbona na itikadi?
Hamna shida ndugu yangu, ila kuna jambo limenileta tu hapa na nahitaji msaada wako. Najua leo nimetoka kuchukua mzigo ndugu yangu. Kwa baada ya kufika nyumbani nikawa natafuta mazingira ya kuhifadhi vizuri ili mke wangu asiuone. Kwa wakati naweka, bahati mbaya mke wangu akawa amenishuhudia, umeona. Basi akawa anahitaji kuchukua ili auone kwamba kuna nini ndani yake. Mimi pale nikawa mgumu kumpa. Umeelewa? Kwa hiyo tumefutana futana pale, mwisho wa siku mimi nikawa nimeondoka. Lakini lengo lake alikuwa anataka uone mzigo. Kwa hiyo nikaona kwamba siwezi nikarudi nao nyumbani au nikahifadhi mle ndani kwa sababu ninajua kivyote vile lazima utafute. Na anataka kujua kuna nini huko ndani. Kwa hiyo nikaona sio mbaya kama nikiuleta ukanihifadhia kwa leo. Mimi kesho asubuhi nitakuja niuchukue na nijue jinsi gani naweza kuhifadhi.
Kwani kwenye huo mfuko kuna nini?
Unajua leo nimeanza dozi ndugu yangu. Kwa hiyo hivi ni vidonge ambavyo nimepewa na dokta. Nilijaribu kufuata ushauri wako ulionishauri.
Nitakuhifadhia, lakini kesho asubuhi inabidi uwahi, ili mradi tusije tukabishana. Si unajua harakati zangu mimi nawahi asubuhi sana.
Ya, wala usijali kwa hilo ndugu yangu, nitajitahidi. Sawa.
Basi poa.
Tisha mwanangu ulivyonipigia simu na itikali wewe.
Oh, sijali mwanangu. Mimi asubuhi mapema sana nitaibuka.
Basi poa, ina mama usingizi hapo wenyewe.
Poa poa. Poa. Kesho mwanangu.
Haina.
Karibu ndugu wangu.
Asante za siku.
Safi, uko poa?
Niko poa shoga yangu. Tabia yako mbaya wewe, hata kunipigia mpaka nije mwenyewe kwako kweli.
Yaani wewe ungejua wewe. Hapa nilipo nina simu tu kama kopo. Sina hata salio.
Wewe kukosa salio Amina na umjua. So kweli.
Wewe acha tu. Siri ya maisha ngumu wewe.
Utakosa mingi kwa sababu hutaki kunitafuta, ubuyu utakupita.
Wewe tena. Haya, nipe huo ubuyu.
Nataka ubuyu? Tia hela kwanza.
Hadi mimi.
Wewe usitaki kunitafuta shoga yangu. Na ubuyu mpya. Mpaka umenileta hapa leo kwako. Ujue wa moto.
Bwana, hebu niambie bwana, acha mambo yako.
Una kaba?
Kaba ninayo dada.
Shemeji yangu Joziwe ameasilika. Habari bure magazeti hela shoga yangu. Mbona umekaa kimya hivyo ndugu wangu? Vipi?
Hamna. Hivi mwaka mbona nani?
Sasa mume wangu ni rafiki yake. Atashindwa kumwambia? Na mimi mume wangu kanipiga marufuku nisimwambie mtu yoyote hii siri. Nimekwambia tu kwa sababu udugu wangu wa kufa na kuzikana na kukubali.
Jamani, yule kaka alivyokuwa mpole vile.
Mimi najiuliza mpaka sasa hivi jinsi yule bwana alivyoona bodi. Wanawake wote mtaani wanamtazama yeye. Leo hii ana malazi. Wewe uogopi? Lakini mbona umeishiwa pozi? Uko poa?
Niko poa.
Wewe? Ah, pika basi tule bwana.
Ah, basi nisaidie chakula leo hapa chakula.
Fresh.
Niambie shemeji yangu, maana wewe tena nikikuonaga kila siku kuna mapya.
Mimi tena huwa sipendi wewe mnyonge shemeji yangu.
Niambie.
Kuna jambo nimelisikia shemeji.
Kitu gani cho shemeji yangu? Niambie.
Kwamba eti
Kuwa makini sana. Muda mwingine usije ukatumbua jipu ambalo huwezi kulitibu.
Au basi shemeji, nitakwambia siku nyingine.
Shemeji niambie bwana.
Hamna shemeji. Kwa kuwa nilikuwa nataka kukwambia, basi nikikumbuka nitakwambia shemeji.
Hivi unajua shemeji, mimi ukinisimamisha najua kabisa kuna mambo mazuri ujue.
Hamna shemeji yangu, usijali. Mimi nitakwambia.
Haya sawa shemeji yangu.
Mimi naomba nikuache.
Ndani kuko ovyo hatari. Nifanye usafi sasa hivi.
Wa inakuwaje Prince?
Kama kawa.
Ushaenda kumwangalia Jozie?
Kiukweli hapana, hapana.
Ah, hapana, tangu ule muda mwanangu, ile siku mpaka leo hujaenda kumwangalia, siona ni shida kubwa sana.
Naomba nisubiri.
Nisubiri, narudi.
Mume wangu, mbona haraka haraka hivyo unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda mara moja, ila sichelewi kurudi.
Ndio haraka hivyo?
Ndio maana nimekuambia naenda mara moja, kwa sababu naenda chapu na kugeuka.
Vipi nikipika chakula nikuwekee?
Yeah, wewe niwekee, maana narudi sasa hivi tu.
Haya, sawa.
Basi sawa.
Mume wangu, bado tujamalizana mimi na wewe. Kale kamfuko ka jana kale. Ukirudi leo nataka kujua.
Basi sawa, tutaangalia kama itawezekana.
Sawa.
Mume wangu,
Nakusikia.
kwa nini umenidanganya?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Mimi na akili zangu timamu. Naelewa kila kitu ulichokifanya. Ila nachojiuliza, kwa nini umenifanyia hivi?
Mimi najua kinachokutia hofu ni hizo dawa ambazo umezikuta humu ndani. Ukweli ni kwamba usiku wa jana Joziwe alikuja, lakini wewe ulikuwa tayari umeshalala na ulikuwa ni usiku sana. Kwa hiyo nikaona sio vyema kukuamsha. Alikuja na kuniomba nimhifadhie hizo dawa kwa usiku mmoja tu. Mimi nilikubali kwa sababu ni rafiki yangu, siwezi nikamtupa. Ilibidi nimpokee na kuja kuziweka hapo tu chini ya mto. Lakini mimi sio za kwangu.
Usiniletee ujinga. Na akili zangu timamu, umenielewa eh? Mimi sio mtoto wa chekechea. Unadanganya wakati dozi zako hizi hapa unasema yeye huyo shemeji yangu angekuwa huko, yeye atatumia nini ya kuletea wewe dawa?
Nipo tayari kukuthibitishia kwa kumuita Joziwe hapa aje kuthibitisha kwamba hizo dozi ni za kwake, ama kwenda hata hospitali kwenda kupima. Pia hata kipimo hautokiamini mke wangu. Mama, msikilize mke wangu.
Usinishike. Wewe mwanaume ni ovyo sana. Kwa nini umenifanyia hivi? Nimekukosea nini? Kwa nini umeharibu maisha yangu mimi? Kosa gani nililokufanyia wewe mpaka umeamua mimi kuniunguza mwenzio? Shika dawa zako. Kafie mbele huko. Sikutaki. Umeniharibia maisha yangu. Umeharibu ndoto zangu zote.
Mke wangu, najua kwa sasa nikiongea jambo lolote lile hutaweza kuniamini. Natoka. Lakini nitakaporudi nitarudi hapa na Joziwe ili mradi kuja kuthibitisha hilo jambo. Nakupenda sana mke wangu. I love you so much.
Mwenzangu vipi?
Una shida gani? Unarusha huku na huku, vipi? Shida nini?
Ameathirika.
Lini?
Ndono, sijui.
Tumeisha, mimi sijui kama na mzima hapa.
Mke wangu, ina maana hata mimi ni nini?